Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Habari ya saizi mama?
Habari ya saizi nzuri, habari ya kazi.
Safi, mimi naitwa Isa Mnali toka Global TV. Mama, si unaitwa nani? Unaweza ukajitambulisha?
Anna Pinon.
Ndio.
Ni mke wa Azory Gwanda. Mwandishi ambaye amepata matatizo ya kupotea.
Ndio.
Ana siku nyingi hajaonekana kwa kweli mpaka kufikia hivi leo.
Unaweza ukatuambia na siku ngapi hadi leo?
Mpaka leo inaweza kuwa kama siku ya 18 au 17.
Ndio. Sasa mama, bila shaka baada ya kupotea ulitoa ripoti polisi.
Ndio.
Na siku anaondoka bila shaka alikuaga. Unaweza ukatuelezea kabisa mwanzo mpaka mwisho ilikuwa kwaje? Ukatuelezea mpaka mara ya mwisho kwa maneno yake ya mwisho kuongea naye na alivyokuja kuaga alikwambia anaenda wapi? Ukatuambia tu mwanzo hivyo kwa mwanzo mwisho.
Naweza nikaelezea.
Ndio.
Ilikuwa tarehe 21 mwezi wa 11 asubuhi.
Ndio.
Mimi nimeamka asubuhi nikawa nimeenda kwenye kishamba fulani hivi ambacho huwa nalimalima tu, napanda panda mahindi na mazao mengine madogo madogo kwa ajili ya chakula.
Ndio. Ndio.
Basi nimefika pale shambani, mimi nimekaa pale shambani.
Ndio.
Binti yangu alibaki nyumbani anamwandaa mtoto ili aende shule. Nimefika pale kitu kama saa 4 niko pale shambani, nikaona gari linakuja. Gari ambalo lilikuwa muundo wa cruiser jeupe ambao lilikuwa lina madirisha yenye kiza kiza kidogo.
Ndio.
Yalikuwa hayawaonyeshi waliokaa ndani mpaka mtu afungue kioo.
Ndio uone.
Basi walipofika pale shambani wakawa wameniita. Tena kuniita kwenyewe hakuniita yeye, maana alivyoniita yeye alikuwa hajafungua vioo, sauti ilikuwa kwa nje haisikiliziki. Waliokuwa wamekaa mbele kwa dereva wakawa wameniita. Walivyokuwa wameniita wakaniambia kwamba Magodi unaitwa. Mimi nikawa nimesogea pale. Nilivyosogea pale kwenye lile gari, mume wangu akawa amefungua dirisha la gari, akawa ameongea na mimi. Magodi, ufunguo umeweka wapi? Mimi nikamwambia ufunguo alibaki nyuma Sabina, ndo anajua ufunguo ulipo. Basi akamwita yule binti nayekaa naye, Sabina njoo hapa. Yule binti akawa amesogea pale akamwambia ufunguo umeweka wapi? Akamwambia ufunguo nimeweka kwenye maua. Baadaye akaniita tena mimi, Mama Godi njoo. Akaniambia nimepata safari ya dharura, naweza nikarudi jioni au nikarudi kesho. Basi mimi pale sikuongea naye kitu chochote kwa sababu kulikuwa kuna watu mle ndani ya gari. Nikajua simu sizipo, nitampigia baadaye, nitaongea naye mume wangu. Basi lile gari lirudi reverse nyuma, halikuendelea mbele, baadaye likafika mbele likawa limegeuka. Mimi nikajua mume wangu anaenda kazini kama kawaida yake, maana yeye ni mwandishi wa habari. Maana mara nyingi napenda kumuona kwenye magari kama hayo, anaondoka kwenda kwenye kazi zake. Na huwa akiondoka mara nyingi uagaji wake ndo kama huo, ananiaga anaondoka. Kwa hiyo sikushtuka kwa kweli kwa wakati ule, nilijua mume wangu anaenda kwenye kazi. Lakini sasa niliporudi nyumbani, nimerudi nyumbani tukakuta ufunguo kweli pale umechukuliwa, wamefungua nyumba, wameingia ndani, sebuleni hakujasachiwa, lakini kwenye vyumba kulikuwa kumefanya nini? Kumesachiwa. Kwenda chumba cha binti, magodoro, godoro limeinuliwa, mito imetupwa tupwa tu pale juu ya kitanda, mashuka yametoka kwenye magodoro. Kwenda chumbani kwangu tena godoro limeinuliwa. Yaani kwa kweli nilivyoona vile, yani sasa nikaanza kutaharuki, nikasema da, kumbe safari ya mume wangu ilikuwa haina nini? Haina heri. Nilipigwa na butwaa kiasi fulani, nikaanza kushangaa, nikawa nimekaa sebuleni pale na tafakari. Nimetafakari, baadaye nikanunua vocha nikaingiza kwenye simu. Nilivyoingiza kwenye simu nikapiga zile namba zikawa zinaita. Nikapiga zile namba zikawa zinaita. Lakini baada ya hapo zile namba hazikupatikana tena toka siku ya tarehe 21 hiyo mpaka dakika hii ya leo. Na maana tena hazipatikani zile namba.
Sasa unaweza ukatuambia kabla ya tukio hili ashaye kuambia jambo lolote?
Kabla ya tukio hili kwa kweli hajawahi kuniambia jambo lolote la kuhusu kwamba labda kuna shida yoyote au kuna watu watakuja kumchukua. Hajawahi kuniambia na ndio maana nilishangaa.
Na siku zote hizi kabla ya tukio hili alikuwa anaishi kwa furaha kama kawaida, amani na furaha, alikuwa anamuona anafurahi kama kawaida. Hakuwa na mawazo yoyote ambayo kidogo ukawa na wasiwasi nayo.
Yaani yule pale kwa kweli tulikuwa naye tu, maana siku ya Jumapili tu tulishinda naye nyumbani, nimetoka kanisani, mimi yeye hajaenda kanisani, alikuwepo nyumbani. Tuko naye tu nyumbani mpaka jioni pale, mpaka kufika hiyo siku ya Jumatatu, kaenda kazini kama kawaida, karudi. Siku ya Jumanne ndio kutokea tatizo kama hilo. Kwa kweli alikuwa katika hali ya kawaida tu, hakuwa na kusema kuonyesha kwamba labda ni mtu wa huzuni. Kwa kweli sijaona hilo kwake.
Ulifanikiwa kuchukua namba hizo gari?
Namba za hizo gari sikufanikiwa kuchukua kwa sababu sikuhisia kitu chochote kwa kweli, na ndio maana sikuchukua hata namba za gari.
Na unaweza kujua kwa nini gari ilirudi nyuma nyuma muda mrefu sana, kwa ilirudi nyuma nyuma kwa eneo ndefu sana? Huwezi kujua ni kwa nini gari ilifanya hivyo.
Hapana, pale maeneo ambayo mimi nipo barabara yake ni ndogo sana. Kwa hiyo uwezekano wa kusema kwamba atapiga kona ageuze gari pale haiwezekani, maana mpaka arudi reverse kidogo kwa nyuma, kuna kama njia panda, njia panda ndo kuna nafasi, ndo akaligeuza gari wakawa wameondoka.
Ageuze. Kuna wakati kulikuwa na kipindi cha mauaji ya viongozi wanauawa kabla ya jeshi la polisi kuingilia kati na kutuliza. Sasa unaweza ukawahisi wale ambao walikuwa wanafanya vile vitendo ndio wao wamechukua mumeo.
Yaani kwa jinsi walivyofika pale shambani na jinsi nilivyowaona wale watu, wala siwezi kusema kwamba wale ni mapolisi na wala siwezi kusema kwamba labda wale ni wale wauaji au ni majambazi au ni watu gani. Yaani muonekano wao ulikuwa unaonekana ni muonekano mzuri wa watu ambao ni watumishi wa serikali, na ndio maana sikuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Kwanza kabisa baada ya mume wangu kuniambia nitarudi leo au kesho, na nilivyosubiri siku alizozisema atarudi akawa hajarudi, nilienda kuripoti kituo cha polisi.
Ndio.
Nilienda kuripoti kituo cha polisi, nimeripoti kituo cha polisi, nikawa nimewaelezea jinsi ilivyokuwa, basi wakawa wamenipa RB. Labda naweza nikasema kwamba yani kwa jeshi la polisi jamani, hata serikali ina yenyewe ikiwemo, nilikuwa naomba kwa kweli msaada wanisaidie. Mume wangu kama kuna yani uwezekano wa kurudi kwa kweli arudi, kulingana na hali yangu sio nzuri. Nimebaki mimi hapa nina mtoto ambaye ananitegemea, alafu vile vile kuna binti ambaye nakaa naye vile vile hali yangu sasa hivi sio nzuri, ni mjamzito, hata kazi zangu zenyewe mwenyewe sasa hivi nashindwa kufanya. Kweli nilikuwa ninaomba serikali jamani, ambayo ipo madarakani kwa sasa, ilichukulie hili kweli kama uzito, inisaidie mimi kama mimi, mume wangu aweze kurudi.
Kabla mume hajatoweka nyumbani, kuna maagizo yote ambayo alikupa? Maagizo yoyote bwana, mtu fulani akija hivi mwambie hivi, au kama kuna kitu fulani, kuna picha fulani nilimpiga mtu mbaya, hakuna chochote kile? Haja kukwambia chochote.
Kwa kweli yule pale hajaniambia maagizo yoyote. Yaani ndio maana mimi mwenyewe nilipofika kwanza nilishangaa. Na nimetuma SMS sana kwenye simu yake zikawa zinaingia lakini hazijibiwi, za kutaharuki kulingana na hali niliyoikuta wapi nyumbani.
Nyumbani ulikuta nyumba imepekuliwa sana
Yaani nyumba imepekuliwa, sebuleni hakujapekuliwa chochote, ila kulikuwa kumepekuliwa kwenye vyumba tu, chumba cha binti na chumba changu mimi.
ile. Ndio.
Ndio kulikuwa kumesachiwa sachiwa.
Una watoto wangapi mama?
Mimi na mtoto mmoja hapa katikati, mimba zimeharibika haribika mbili, na hii mimba ni ya 4.
Kwa hiyo unaonekana ni mjamzito sasa hivi.
Mjamzito.
Kwa hiyo na mjamzito na mumeo ndo ampatwa na majanga hayo.
Na majanga haya na hayupo. Sasa nashindwa mpaka nifanyeje kwa kweli, kwa sababu yani sijui nifanye nini kwa kweli, hali nilionayo sio nzuri, kwa sababu hata kazi zangu tena mimi sasa hivi nilikuwa nazifanya, mimi ni fundi cherehani, lakini sasa hivi tena kukaa tena kwenye cherehani siwezi, nashindwa kulingana na hali nilionayo. Sasa kwa kweli naomba serikali nisaidie jamani, mume wangu kwa kweli wanisaidie arudi, arudi.
Ushawasiliana na ndugu wa mumeo, ndugu na jamaa, mkapanga chochote kuhusu hili?
Ndugu wa mume wangu yupo kaka yake hapa. Wamefuatilia fuatilia sana na wenyewe wanaambiwa hawajui, kituoni wamekwenda wanaambiwa kituoni tena hawaelewi. Kwa hiyo inafikia hatua kwa kweli inaendelea kushangaza, inaendelea kushangaza. Ndio maana ninaomba jeshi la polisi kwa kweli mahali walipo wasikie, wakubwa mahali walipo wasikie, wanisaidie mimi kama mimi kwa kweli mume wangu Alipo sijui na sielewi yuko sehemu gani, toka alivyoniaga sifahamu. Nipo kama kuwepo tu. Ninaomba wanisaidie, wanihurumie mimi jamani, na hali nilionayo. Mume wangu arudi.
Asante sana mama.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 50 65, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza kule karibu.
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Download Global App sasa, hakika itapendeza.